Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya ibada na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili kuutumikia. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu na kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Shoga huyo hapa. Bora amewahi.
Kuingia kwa juu kwenye chuo.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika upande wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, "Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu Akiwaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao, na mara hiyo atakawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama, nanyi watu wanajitetea naye alianza punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao mahala Yesu alivyoamuru, wakabeba yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale wote waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa neno wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana. Kinachofuata ni maandamano kurudi kanisani. Kwanza wahudumu, chetezo wahudumu, mapadre na kwa taratibu kwaya, nyuma ya kwaya, wengine kwa utaratibu bila kusukumana. Muda unafuata. Asanteni sana.
Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa yeye ajaye kwa jina lake Bwana, Mfalme wa Israeli.
Mfalme wa Israeli.
Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana.
Kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Na uliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya Ponsio Pilato, liwali akamuuliza akasema, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamwambia, "Wewe wasema." Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno.
Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Asimjibu hata neno, hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Kwa maana alijua kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia,
Usiwe na neno juu ya yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia,
Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote,
Asulubiwe.
Akasema,
Kwani ni ubaya gani alioutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema,
Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema,
Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Ndipo akamfungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wa kuume.
Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini Yesu alipoionja hakutaka. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakimlinda huko, wakamweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njia wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile.
Basi tangu saa 6 palikuwa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakishatoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya wakimtumikia.
Wapendwa wa Mungu, tunaadhimisha leo wakati wa mwanga, Wakati wa furaha na wakati wa uchungu, wakati wa mwanga, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti mapambo mbalimbali kwa matawi, ili aweze kutimiza mpango na kazi aliyotumwa na Baba yake. Bwana wetu Yesu Kristo kuingia Yerusalemu akiwa amebebwa na mwanapunda, anatimiza utabiri wa nabii Zakaria kwamba mfalme atakuwa anabebwa na mwanapunda, akimaanisha kwamba yeye hajaja kwa nguvu za kivita, bali amekuja kuleta amani, kuleta upendo na kuwakusanya watu waliotawanyika na kuwapeleka kwa Mungu. Ili kutimiza mpango huo wa ukombozi, ili kutimiza mpango huo wa wokovu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo anakutana na watu wa kaliba tofauti. Leo anakutana na watu wa magrupu mawili. Grupu la kwanza, kaliba ya kwanza, ni wale watu ambao wamekubali kumwalika Bwana wetu Yesu Kristo katika mioyo yao. Grupu ya kwanza ni wale watu ambao wamekubali kumwalika Bwana wetu Yesu Kristo katika mioyo yao, wamekubali kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, wamekubali kuongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa pengine tutajiuliza ni akina nani? Hawa pengine ni mimi na wewe Mkristo ambaye tumekubali ubatizo, kupokea sakramenti ya ubatizo, tumekubali kuja siku ya leo kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, na tumekubali kuweza kumrudia yeye pamoja na mapungufu yetu. Tumekubali kujipatanisha na Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyofanya Mtume Petro. Petro, kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, pamoja na kumkana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu, lakini anaguswa, anapata uchungu, anaamua kulia kwa uchungu mkubwa. Soma katika Injili ya Yohana utasikia kwamba Yesu baada ya kuwika jogoo mara ya tatu, Yesu alimwangalia Petro akamkazia macho, na Petro akalia kwa uchungu mkubwa, akatubu, akatambua kwamba mwili wake ulikuwa dhaifu. Hivyo sisi ambao tuko tayari tunapoanza Juma Kuu kuwa tayari kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa tayari kujifananisha na Petro, kulia kwa uchungu kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya makosa yetu, na kuwa tayari kuweza kujipatanisha na Bwana wetu Yesu Kristo na kujipatanisha na watu wengine. Na grupu la pili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analokutana nalo ni grupu la wale watu ambao pengine hawajamkaribisha, hawajampokea, hawajamkubali kwa sababu ya kulinda maslahi yao. Hawa hawako tayari pengine kujirudi, hawako tayari pengine kwa sababu wanatambua kwamba pengine ni wadhambi wakubwa, wanaamini kwamba hawawezi tena kusamehewa, wanajikuta wamekata tamaa. Hawa ndio wakina Yuda, ambapo baada ya kumuuza Bwana wetu Yesu Kristo anakata tamaa, haamini kwamba kuna maisha baada hata ya kutenda dhambi, anaamua kukata tamaa na solution anayochukua ni kujiua. Mwaliko wetu sisi kujiuliza, tuko katika grupu ya kwanza au katika grupu ya pili? Tuko tayari kumpokea Kristo na tuko tayari kujirudi pale tunapokosea, hasa tunapoanza hili juma takatifu, au tuko katika grupu ya Yuda ambao tumekata tamaa, hatuamini tena kwamba Mungu atatufufua katika hali yetu na kutufanya viumbe vipya. Mtakatifu Fransisko wa Asizi alipenda kuambia ndugu zake maneno haya: ndugu Zangu bado hamjafanya kitu, tunapaswa kuanza upya. Na ninawaalika tutambue kwamba katika maisha yetu ya kila siku bado hatujafanya kitu, tunapaswa kuanza maisha mapya ya kuchuchumilia utakatifu. Ndugu zangu wapendwa, sisi leo tunaalikwa kuwa kama Yesu, kumpanda punda. Kumpanda punda maana yake nini? Kupeleka ujumbe wa amani, ujumbe wa matumaini, ujumbe wa furaha kwa wale ambao waliokata tamaa, kwa wale ambao bado pengine hawajamjua Kristo, kwa wale ambao kwamba pengine wanaona hamna umuhimu wa kumfuata Kristo, kwa wale ambao wamekuwa katika grupu la Yuda. Tumpeleke Kristo kwa wao waweze kutambua na kuona uwepo wa Kristo katika maisha yao, hata katika mahangaiko, hata katika shida zao, watambue Kristo anawapenda na waweze kumshikilia Kristo. Lakini lazima tuelewe mmoja wapo, wakati tumempanda punda, wakati tunapokelewa kwa furaha, lakini tutambue kwamba tutakumbana pia na changamoto, tutakumbana pia na majaribu, tutakumbana pia na mahangaiko mbalimbali katika safari yetu hii ya kumpeleka Yesu kwa watu, katika safari yetu hii ya kuelekea Yerusalemu mpya, tutakumbana na mahangaiko mbalimbali. Lakini cha msingi ambacho tunapaswa kujifunza ni kuwa waaminifu kwa Mungu, kutambua kwamba pamoja na changamoto hizo tunazokumbana nazo katika maisha yetu, Kristo bado anatupenda na Kristo bado yuko pamoja nasi. Jiulize kwamba wewe Mkristo umembeba nani? Katika moyo wako umembeba nani? Uko tayari wewe kumpeleka Kristo kwa watu? Watu wakikuona wanatambua kwamba kweli huyu amembeba Kristo, au umebeba chuki, umebeba fitina, umebeba magomvi, umebeba kila aina ya uovu, ushirikina na kadhalika, ambapo watu wakikuona wanashindwa kumuona Kristo katika maisha yako. Leo tunapoadhimisha tukio hili muhimu la historia ya ukombozi wetu, kila mmoja wetu aangalie ndani ya moyo wake na jione kwamba je, amembeba Kristo? Je, anapoingia katika familia yake watoto wanamuona huyu ni baba kweli amembeba Kristo, huyu mama kweli amembeba Kristo? Je, anapoingia katika sehemu yake ya kazi watoto, wafanyakazi wenzake wanashangilia kuona kwamba huyu amembeba Kristo, ameonyesha Ukristo wake? Ama watu wanatambua, wanaona kabisa hii ni shetani, watu wanakukimbia, watu hawataki kuona. Kila mmoja ajiulize katika moyo wake, na tunapojiuliza basi tujiunge, tuwe kama mwana mpotevu, tujitafakari, tujitambue kwamba tumekosa na turudi kwa Baba, tukiamini Baba atatukumbatia, Baba atatupokea kama alivyompokea mwana mpotevu. Tuombe neema Mwenyezi Mungu siku ya leo tunapoanza Juma Kuu, tuweze kuwa kweli watoto wanaombeba mwanapunda, kweli watu wanaombeba Kristo, kama vile Mama Bikira Maria alivyombeba Kristo, na kila mahali alipokwenda aliweza kuleta furaha, aliweza kuleta amani, aliweza kuleta ile hali ya kujua kwamba hapa kuna mama wa Mungu. Kumbe basi sisi tuwe sanduku la hekalu la Agano Jipya, tumbebe Kristo na tumpeleke Kristo kwa watu, na watu waweze kutambua kwamba Kristo yuko kati yao hata katika changamoto na mahangaiko mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuikiri imani yetu na tutasali kanuni ya imani ya mitume ile tunaosali wakati wa kusali Rozari Takatifu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, Wapendwa, sasa tumpelekee Mungu maombi yetu.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele za watu. Ee Bwana, utuoneshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka maisha ya Wakristo wa Jumapili tu. Ee Bwana. Wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao. Utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Ee Bwana.
Hayo na yote yaliyokuwepo katika mioyo yetu tunaleta kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa wa Mungu, tusali ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, kwa ajili ya mateso ya mwana wa pekee, rehema yako isikose kutukaribia sisi, na hata kama hatuistahili kwa ajili ya matendo yetu, utujalie tuipokee kwa njia ya dhabihu hiyo moja pekee, tukiwa tumetanguliwa na huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Kwa ajili ya waovu na kuhukumiwa bila haki afe kwa ajili ya watenda mabaya. Alifuta dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye akufanye sisi tuwe kwako sadaka ya kumsifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kuanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Maksimiliano Maria Kolbe, msimamizi wa parokia, na watakatifu wote wa Roma, tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba, e Bwana, uibariki kafara ya mapatanisho yetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na Askofu Mkuu Leo Ruwa'ichi, Askofu Msaidizi Henry Chamungu, pamoja na maaskofu wote, wateule wote na watu wote unaopanga kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii tuliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa rehema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia bila kumbuka zetu. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tumuombe Mungu Baba atujalie neema ili tuweze kushiriki fumbo hili la mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusiwe tu washangiliaji, bali washiriki, tukisali yale maneno aliyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake, utujalie tuweze kufika kule tunakoelekea kwa hamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabla ya baraka, naomba nawasalimu ninyi na mjitambulishe kutoka wapi, ili akifika mara nyingine asijisikie mgeni. Karibu baba, tuwasalimu.
Kristo. Basi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuadhimisha liturujia takatifu pamoja nanyi. Kumshukuru Baba Paroko pamoja na mapadre wenzake kwa kunikaribisha. Mimi kwa jina naitwa Ndugu Gaudens Abad Jeru, ni ndugu wa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. Makao yetu makuu yapo hapo Msimbazi.
Hiyo. Kwa sasa nimemaliza masomo yangu huko Roma, kwa nasubiri kupangiwa kazi kitu kingine, lakini kabla ya masomo nilikuwa nafundisha nje katika chuo kikuu cha Jordan huko Roma. Nawatakia wote Juma Kuu, Juma Takatifu. Tuanze maisha mapya na tukumbuke pamoja na Kristo. Tumsifuni Yesu Kristo. Bwana awe nanyi.